Katika kuelekea maadhimisho ya miaka miwili ya Radio Uhai tangu ianzishwe, Radio Uhai imefanya ziara maalum kwa ajili ya kupeleka misaada mbalimbali kwenye vituo vya wahitaji katika manispaa ya Tabora. Ziara hiyo imefanyika Julai 22, 2019 ambapo wafanyakazi wa Radio Uhai FM, wadau wa Radio Uhai FM wakiongozwa pia na mkurugenzi wa Radio Uhai ndugu Deus Cosmas Kanunu pamoja na wadau wa redio. Ziara hiyo ilielekea katika kituo cha kulea watoto yatima kinachojulikana kama Igambilo ambacho kipo chini ya Waislamu, ambapo huko pia walitoa misaada mbalimbali. Baada ya
Na wewe usiwe kama akina
Asanteni sana.
Baada ya hapo tunaji
Nasema kwa sababu na ukubwa wa nchi zao. Na pia ukubwa wa nchi zao pia nao swala
Hapa chaji mabeti si mmebeba mabeti yenyewe mmebeba ya kitoto.
Hatimaye tumefika chuoni. Mwaka wa mwisho.
Wewe unabidi urudi chekechea.
Nanyoa tu ndevu. Harusi bado.
Baada ya ile safari ndefu tumefika katika kijiji cha Igambilo na tuko na wadau hapa, wanahabari kutoka Radio Uhai FM na wengine wengi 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 sana. Jukumu kama kawaida, Uhai Festival bado inaendelea, tuko pamoja na wewe kama ndio unatutazama live mubashara kabisa, kama unavyoona majengo. Ilikuwa safari ya muda mrefu kidogo, kama dakika 25, hey, kama mwendo kama wa nusu saa hivi au dakika 45 mpaka kufika hapa katika kijiji cha Igambilo. Mengi yanafuata, stick around tukuonesha yaliyopo mengi hapa hapa. Radio Uhai ilitoa misaada kwa kushirikiana na wadau katika kituo hicho kama inavyoonekana hapa. Misaada iliyopelekwa katika vituo vyote ni pamoja na mavazi, vyakula, sabuni na vifaa vya shule. Radio Uhai imefanya ziara hii ya shukrani kwa jamii kwa kushirikiana na wasikilizaji walioamua kushiriki kuwafariji wahitaji mbalimbali. Lakini pia ziara hii ni kuelekea katika tamasha kubwa linaloitwa Uhai Festival litakalofanyika katika uwanja wa Chipukizi Julai 27, 2019 lenye kauli mbiu ya tuna sababu na wewe. Mimi ni Yohana Dionis katika kusogezea matukio ambayo yamefanyika kuelekea Uhai Festival.
Hii itamwingia kwa sababu kwa umbile lake jinsi.
Kutoka kijiji cha Igambilo bado shughuli inaendelea hapa kama ambavyo unaona Na nguo kwa ajili ya watoto. Kituo hiki kina watoto ambao wasiojiweza.
Hawa hapa.
Wapo staff wengi sana hapa katika kugawa kama unavyoona. Yeah.
Sasa mfanye
Na sehemu zingine zote. Yeah, tupo hapa ndo shughuli imeanza muda si mrefu kwanza, na mkurugenzi hapa anakuwa anatoa maelekezo namna ya ugawaji huu ukiwa unaendelea.
hivi. Hao watoto na yule mama kisha tuwapange hapa watu wanapokea, alafu na sisi tunakaa nyuma ya hao watu.
Nikupeleke huku alafu utaona nini ambacho kinaendelea huku.
Wavalishwe kwanza angalau waone.
Nani hajavaa?
Au huyu mtoto hajavaa suruali.
Harakisheni sasa ili tutunze muda wa kuondoka.
Mimi natafuta wanawake, mbona wa kike siwaoni?
Nani pia mwabaki. Mama, kama nilivyosema, hivi ni vifaa ambavyo vimetoka kwa wadau wasikilizaji wa redio Uhai huko Tabora. Sijui kama ulishawahi kuisikia
Nafahamu hii ofisi yao ya mjini pale juu,
ya mjini.
pale Uhai.
Aha, pale Uhai. Kwa hiyo hivi tulitangaza kupitia redio, vikapatikana hivi vitu kutoka kwa watu mbalimbali, wasikilizaji, wanatabora wenzetu, Watanzania wenzetu. Sasa tukasema baadhi tutavileta hapa kwa niaba ya wale watu, maana Tabora nzima ingekuja hapa tusingeweza kutosha. Na sisi kama timu ya kutoka Radio Uhai, kwanza tuwapongeze kwa hii kazi mnayoifanya kwa hawa vijana wetu. Mungu awabariki sana. Na tunaona kwa kweli wanang'aa, wanafurahi. Kwa hiyo watakapokuja utatufikishia salamu na kwa wengine ambao wako mashuleni. Nimesema wako watoto wangapi?
70.
70. Ila hapa tumekuta watoto 12. Kwa Mungu awabariki sana, muendelee na moyo huo. Kwa hiyo pale kama nilivyosema, kuna unga, kuna mchele, unatolewa, kuna mwingine analeta kilo moja, mwingine ngapi, lakini kuna mahindi mle wanaosoma, kuna rula, kuna kalamu, lakini pia kuna sabuni pale za unga na za miche kwa ajili ya kuwafanyia usafi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Na amina. Na kwa sababu sisi tukitoka hapa tunaelekea tena sehemu nyingine, niombe sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu.
Sawa
Kwa hiyo tumeambatana, ukiangalia hapa tuna wachungaji wawili.
sawa.
Wachungaji, tuna mchungaji yuko hapo Daniel Mayunga, lakini pia tuna rubani. Ningeomba tu kwamba tufanye sala kwa imani yetu pia kama tungefika ambavyo sisi. Labda niombe Pastor. Huo ni ugali mama. Tuongoze sala ya kushukuru. Pia kwa hiyo kutoka shule wanaona afya njema, sawa. Naona
Kashiriki pale kwenye kushika mwiko.
kwa hiyo hao watoto labda kabla hatujaomba wazazi hawana wazazi. Na mnawapataje? Yani mnawapataje? Inatokeaje? Yani labda kama huyu ulimpataje?
Unafikia ustawi wa jamii ndio wanatuletea, na wengine kina mama, baada ya kufahamu hiki kikundi ni cha ulezi wa watoto yatima na mazingira magumu na wale watoto wenye wazazi wao wenye upungufu wa akili.
Wanawaleta.
Kwa hiyo tunafanya juhudi ili tuweze kuwakwamua,
Mna wale pia wa utindio wa ubongo.
Wazazi.
yaani wazazi
Wenye utindio wa ubongo. Si ndio wale wenye mapungufu ya nani?
ambao
Ndio.
tumezoea kuita wehu, ina maana
Ndio. Lakini kwa lugha nzuri tunawaita watu wanao nani wenye mtindio wa ubongo.
sasa unamuona anahangaika na mtoto na nini na nini, ina maana ustawi na sisi tunashirikiana kwa pamoja tunaweza kuwapata.
Ndio. Aha. Sawa kabisa. Aise, Mungu awabariki sana. Karibu Pastor. Tuombe.
Tunasema asante Baba yetu mwema, Mfalme muumba mbingu na nchi. Tunasema asante tena tena, asante na asante Yesu yetu Yesu tunaileta kwako Mfalme. Umekuwa pamoja nasi Mungu wa mbinguni kwa tukio hili tangia mwanzo mpaka leo hii. Ni muda mrefu tumeanza Mungu wa mbinguni kupanga mipango kwa ajili ya kuwaona wahitaji mbalimbali. Na leo Mungu wetu umetupa nafasi kufika hapa Igambilo. Bwana wetu mwenyewe Mfalme, kituo hiki unakijua sana hata zaidi yetu. Watoto walioko hapa Mungu na wajua sana Mfalme wa falme.
Maana we Mungu unasema ni baba wa yatima. Tunakukaribisha sasa Mungu wetu kaweze kuhudumia watoto wote wanaoishi mahali hapa kwa ajili ya ukuu wako na nguvu zako Mungu. Bwana wangu, hata wahusika ambao wanahudumia watoto hawa Mungu tunaweka mikononi mwako. Tumeleta hiki kidogo, lakini Mungu wetu tunaelewa hiki kidogo, Mungu wewe unaweza ukakibariki zaidi kwa ajili ya watoto hawa. Wabariki Bwana, watie nguvu, watie moyo, kwa sababu tunaelewa hawa watoto ni baraka kwa taifa letu, tunaelewa hivyo. Maana Mungu, hawa watoto siku moja watakuwa viongozi kwa nchi yetu, watakuwa viongozi hata kwa jamii nzima. Tunakubariki Baba yetu Mungu, wajalie afya njema, waepushe na mabaya yote, wasimamie Mungu wakiwa watoto hivi mpaka kwenye makuzi yao. Bwana wangu mfalme, kwa hiki kidogo tulichokileta kwao, kifungue milango hata kwa watu wengine pia waweze kuwakumbuka watoto, kwa sababu Mungu ni agizo la kwako kwamba Mungu tunapowasaidia watoto kama hawa, Mungu tunagusa moyo wa kwako Yesu Kristo. Simama Baba yetu mwema, kwa ukuu wako, kwa nguvu zako. Bwana wetu, simamia kituo hiki Bwana wangu kaweze kuonekana na kujidhihirisha. Na Bwana wetu, tunapoondoka mahali hapa Mungu, tunaenda huko na huko, lakini tunaachilia uweza wako na ulinzi wako Mungu katamaraki mahali hapa. Unaweza mfalme na unatosha Baba yetu. Tunasimama kinyume kabisa na roho ya magonjwa kwa watoto hawa. Wasimamie, wakinge na mabaya yote. Tunatabiri maisha marefu juu ya hawa watoto. Wahurumie Mungu mwenye huruma. Kila mahali Yesu ulikopita Mungu ulikuta watu nafsi zao zimeinama, Mungu hukuacha waendelee nafsi zao kuinama. Na sisi Mungu wetu tunaalika uwepo wako sasa uendelee kutawala mahali hapa. Unaweza mfalme wa falme, kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Katika jina la Yesu tunapoondoka mahali hapa, tutangulie Mungu wetu mwema, na amani yako tunaiacha mahali hapa Yesu Kristo. Katika jina la Yesu uliye mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen.
Mkurugenzi. Naam. Ndio. Hivi ni pokea hivi vitu kutoka Radio Uhai kwa niaba ya wadau na wasikilizaji wote wa Radio Uhai.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu awalipe.
Barikiwe sana. Mungu atie nguvu angalau kwa kidogo hiki. Yohana pige. Asante. Tuko wapi? Tuko Igambilo, kituo cha watoto yatima na waishio katika mazingira magumu, na hapa wanaandaliwa chakula cha mchana, ugali. Lakini kama ilivyo mila na desturi za Kiafrika, ugali unaanza na uji. Kwa hiyo baada ya hapa uji ukishakuwa vizuri, umechemka vizuri, naweka unga, wanapika ugali. Kwa hiyo tunashukuru kuwepo katika kijiji hiki. Mungu ni mwema na Mungu awabariki wote wanaolea watoto hawa. Amina.
Ya kutoka Igambilo shughuli imekamilika. Sasa hivi tunaelekea tarudi mjini.
Milioni 4 mpaka 5.
Ebana bakongo singa na maboko yaya ilomba edese.
Namsukumizia mtu gunia. Nyie kaeni kiboya, gunia inakuja huku. Wewe mifupi wewe.
Miguu itamnyosha.